Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi hapa ameweza kumlipua Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa amekuja na kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule, niliweza kukuletea taarifa kwamba bwana Diamond anasema kwa hapa nchini Tanzania yeye bwana akifa leo basi Tanzania hamna mwakilishi katika industry ya sanaa hakuna mwakilishi wa kimataifa kwa sababu kuna hii rekodi ambayo kaweza kuiposti hapa ambapo iliweza kupostiwa kwa Twitter. Hii ni top 10 most influential African artists globally, manake ni wasanii 10 ambao wana ushawishi zaidi ambao wanatokea Afrika duniani, au sio? Wasanii 10 wa Afrika wenye ushawishi duniani, kwa kifupi tunaweza tukasema hivyo, ambapo namba moja hapo amegongana watu wawili, Wizkid na Davido, mbili na no, Wizkid na Burna Boy, mbili ni Davido, tatu ni Skay, nne ni Diamond, tano ni Kizz Daniel, sita ni Olamide, saba ni Fireboy, nane ni Rema, tisa ni Fally Ipupa na 10 ni Tems Baby. Hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri globally from Africa. Sasa Diamond Platnumz yuko namba 4. Diamond akaja akaandika, kiufupi, ikitokea nimekufa bendera ya Tanzania haipo hapo, pengine itapatikana huko kwenye top 100 inshallah, lakini sio top 10. Baada ya kusema hivyo, bwana Mange Kimambi kama tunavyofahamu, waga siku moja moja anamsapoti, lakini siku zingine waga hamuelewi mwamba, na hasa Diamond akishajivunia tu kitu kimoja, kitu fulani tu Diamond akionekana kujivunia, basi Mange Kimambi waga hapendezeshwi nacho kabisa. Sasa kitu ambacho amekuja kukiandika Mange Kimambi baada ya Diamond Platnumz kuwa amesema hivyo, akaja Mange Kimambi akaandika kwamba Diamond anasema ikitokea amekufa bendera ya Tanzania haitakuwepo hapo kwenye top 10, badala labda kwenye top 100. Anasema tatizo la Diamond Platnumz ndo hili, kujiona yeye ni Mungu mtu. Hatukatai, unatuwakilisha vyema, ila usifikirie una maajabu sana kwenye huo muziki wako. Anasema bro, wapo watu Tanzania wanaimba zaidi yako, ni vile tu hawajatusua. Anasema ndo maana hatuna budi zaidi ya kusikiliza hizo ndomboro zako. Anasema brother, wapo watu Tanzania wanaimba zaidi yako, ni vile tu hawajatusua, ndo maana hatuna budi zaidi ya kusikiliza hizo ndomboro zako. Huyu akaja akasema mshamba tu, tumsamee mtoto wa Tandale. Kwamba Diamond ni mshamba tu, asamehewe mtoto wa Tandale. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani uongo jamani? Kwani uongo siwafanye? Kama ni uongo siwafanye. Kwa sababu kwamba wanajua kuimba ila mipango ya kutusua haipo. Wacha jisifie, aniwakilisha nchi vizuri. Tunajua wewe Team Kiba. Few. Unaona bwana kwamba Mange Kimambi siku zote waga ni Team Kiba, kwa hiyo hawezi kumkubali Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema wacha jisifie, wacha jisifie kwa sababu wale wengine wanajua kuimba, lakini sasa mipango ya kutusua haipo, wanaimba tu bila malengo, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Pride imefanya Mr Nice, yes, sijui yuko wapi. Hivi kuna mwanamuziki aliyetengeneza hela kama Mr Nice? Kidali Po Fagilia hit by hit the whole album, the whole album. Where is he now? Somewhere in Kenya eating chapu au chapo. Anasema kwamba Diamond should come the hell down. So huyu hapa anasema kujivuna ndo kulimfanya mpaka Mr Nice leo hii asijulikane yuko wapi. Yupo Kenya sehemu fulani hivi uchochoroni chochoroni huko anakula chapo chapo, sijui ndo nini. Sasa Diamond Platnumz aje mdogo mdogo, kwa sababu kwamba wewe naye achana na mambo ya historia, kwani Mr Nice alikaa kwenye game miaka mingapi? Maana Mondi majigambo sio ya leo, mwacheni bwana, au sio? Watu wanasema kweli Mr Nice ndo alikuwa msanii pia wa kwanza kuweza kujaza kwenye moja kati ya klabu moja hivi Huko Marekani tiketi zake zote ziliuzwa, watu wanasema ni ile sold out. Mr Nice ndo alikuwa msanii wa kwanza, so akaja akatokea AY, akaja akatokea Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wana historia. Mr Nice alishafanya makubwa sana alipokuwa kwenye game. Wacha sasa hivi apotee, wacha sasa hivi kidogo apumzike. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi unamchukia sana Mondi, yaani hapo angekuwa Kiba kaandikwa hivyo yani ungetuamsha kwa kwenda kutoka ungetuamsha na kwenda kutoa yote. Anasema usitukere, wengine ni timu Mondi mpaka kesho bwana. Anasema but almost hata umlost na kumkaanga kwa mafuta mengi bado tunaye tu na Zuchu wake. Kwa sababu kwamba yani Diamond bwana kalogwa vile muone kwanza Diamond kama chai, vile muone kwanza domo kama chaijaba. Kwa sababu kwamba yani Sallam SK akihamia kwa Marioo tu Diamond atakuwa namba 200. Haya bwana, eti Sallam SK akihamia kwa Marioo Diamond anakuwa namba 200. Haya bwana. Kwa sababu kwamba ila Mondi kiukweli huwa unamchukia sana. Anasema kwamba ni sema ni basi tu kashatoboa, ni kama maji usipoosha uchi lazima utajitawaza. Kwa sababu kwamba nafikiria amemaanisha ana uchu wa kuhakikisha bendera yetu iko hapo. Ni dedication yake kuhusu nchi yake. Nafikiri kila mtu ana mtafasiri tofauti, but huyu dogo ana juhudi balaa juu yake binafsi kwa kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yeye anatuambia tu akifa tutakuwa na pilau na au biriani ili tujue kwamba yeye atuambie tu akifa kutakuwa na pilau au biriani ili tujue tuje na ndizi au tikiti maji. Masuala ya muziki tutajua hapo akifa, ila kwanza tujue kutakuwa na chakula gani siku ya msiba. Anasema sio tuje kupigwa na jua kali, tuzimie uongo uongo alafu hakuna chakula. Akaja akasema kwamba mbona hivyo Diamond Platnumz kama ya mbona hiyo Diamond Platnumz kama ya mchongo hivi. Anasema kwamba ipo bolded, yani kama imewekwa. Kwa ufupi hiyo ni editing. Huyo kaja akasema kwamba Diamond naye bwana aliyekupandisha anaweza kukushusha, usijisahaulishe Mungu humshusha mwenye kiburi na kumpandisha mnyonge. Hizo ni baadhi ya comment za watu wanajaribu kudondosha hapa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.